بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، أما بعد. Chini ya darasa hii pakatajwa hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu inda al-Imam Abi Daud rahimahullah. Kisha baada ya hapo zikafuatia nasaha min al-Sheikh hafidhahu Allah ta'ala ila al-muslimin, zikafuatia nasaha za Sheikh hafidhahu Allah ta'ala akiwaelekeza au akizielekeza kwa Waislamu kunako utaratibu wa kufungua saumu. Tukasoma nasaha ya kwanza aliposema Sheikh, fa ya ayuha al-abd, ewe mja wa Allah. Akaleta nasaha ya kwanza na ya pili na ya tatu, na leo tunaendelea na nasaha ya nne, alaysa kadhalik? Naam. Rabi'an, nasaha ya nne Sheikh anasema akitunasihi mimi na wewe na wengine katika ibadullah, katika waja wa Allah. Yaqulu hafidhahu Allah ta'ala, litakun mimman yu'ajjilu al-iftara min siyamihi wa yu'ajjilu as-salata. Litakun, na kuwa wewe Muislamu, ewe mfungaji, litakun, na kuwa wewe, mimman yuajjilu al-iftara, ni miongoni mwa yule ambaye anaharakisha kufuturu, min siyamihi, kutokana na funga yake. Bimaana kuwa wewe miongoni mwa yule ambaye anaharakisha kufungua, min siyamihi, kutokana na funga yake, wa yuajjilu salata, na miongoni mwa yule ambaye anaharakisha sala. Na swala hapo ni salatul maghrib, ni sala ya magharibi. Sheikh anatunasihi kwamba tuwe ni katika wale ambao wanaharakisha kufuturu kutokana na funga zao, bimaana jua linapozama tu mubasharatan wanawahi kufungua. Kadhalika bila kuchelewa wanaiswali swala ya maghrib, wanawahisha swala ya maghrib. Tunaambiwa tuwe miongoni mwa watu hawa. Wala takun mimman yuakhiru al-iftara was-salata, na wala usiwe wewe miongoni mwa yule ambaye anachelewesha kufungua na swala. Wala takun mimman, na usiwe wewe miongoni mwa yule ambaye yuakhiru al-iftara, anachelewesha kufungua, wasalata, na anaichelewesha swala. Usiwe katika hao. Thumma yaqulu hafidhahu Allah, waqad qala Atiyatu, kuna ambao wana Atiyata, makosa hayo ya kiuchapishaji, weka dhamma hapo. Waqad qala Atiyatu wa huwa ibn Sa'd al-Awfi al-Kufi Abu al-Hasan rahimahullah ta'ala, min mashahiri tabi'in. Atiyatu ibn Sa'd al-Awfi al-Kufi rahimahullah ta'ala, kunia yake ni Abu al-Hasan, ni katika tabi'in. Sheikh anasema waqad qala Atiyatu, na kwa hakika amesema Atiya, mwanawachuoni huyu katika wanafunzi wa masahaba, asema dakhaltu ana, niliingia mimi, yani yeye mwenyewe Atiya, wa Masruqun wa huwa ibn al-Ajda' al-Wadi'i al-Hamdani al-Kufi Abu Aisha al-Imam al-Qudwa rahimahullahu ta'ala. Masruq ibn al-Ajda' katika wanawavyuoni wakubwa wa kitabiin, na ni mwanafunzi mkubwa kabisa wa Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Kasoma ilmu kwa Aisha, akapokea riwaya nyingi an Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Sasa Atiya na Masruq ni karini wake, ni hirimu wake, ni rika lake katika mambo ya kutafuta ilmu. Anasema dakhaltu ana, niliingia mimi, yani Atiya ibn Sa'd, wa Masruq, pamoja na Masruq ibn al-Ajda' Abu Aisha. Waliingia wawili hawa ala Aisha, waliingia kwa Aisha radhiyallahu anha. Faqulna, na tukasema, ya umma almu'minin, ewe mama wa waumini, rajulani min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, watu wawili katika masahaba wa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ahaduhuma yuajjilu al-iftara wa yuajjilu as-salata, mmoja wao hao wawili anaharakisha kufungua na anaharakisha kuswali, yani salata al-maghrib, hachelewi. Wal akharu, na mwingine katika hao wawili, yuakhiru al-iftara wa yuakhiru as-salata, anachelewesha kufungua na anaichelewesha swala. Qalat, akasema Aisha radhiyallahu ta'ala anha, ayyuhuma alladhi yu'ajjilu al-iftara wa yu'ajjilu as-salata, ni yupi katika wawili hao? Ayyuhuma, ni yupi katika wawili hao, alladhi, ambaye yu'ajjilu al-iftara, anaharakisha kufungua, wa yu'ajjilu as-salata, na anaharakisha kuswali. Qal, akasema Atiya, qulna, tukasema Abdullah, yani ibn Mas'ud, tukasema ni Abdullah, ni Abdullah ibn Mas'ud. Huyu ndio ambaye Masha Allah anaharakisha iftar na anaharakisha nini? As-salah. Maana ya kuharakisha hapa ni baada ya jua kuzama, mara tu linapozama jua, wala haina maana kwamba kuharakisha ule wakati jua halijazama kama ndio haraka hivyo. Tumeambiwa tuwahi bwana, si unaona tayari kumekuwa kama kuna weusi hivi, unabugia. Mpaka jua lizame. Baada ya jua kuzama, basi ni kufuturu kwa haraka na kukimbilia katika sala ya magharib pasi na kuchelewa. Sasa Aisha alivyoambiwa kwamba huyo mwenye kuharakisha kufuturu na kuharakisha swala ni Abdullah ibn Mas'ud, qalat, akasema Aisha, kadhalik kana yasna'u Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama hivyo alikuwa anafanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Rawahu Muslimun. Hadithi hii kaipokea Imam Muslim. Sheikh anasema waltakun salatu al-maghribi ba'da an tuftira lifi'lihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waltakun salatu al-maghrib, na iwe swala ya magharibi, baada an tuftir, baada ya wewe kufungua. Usiingie kwenye magharib hali ya kuwa hujafungua kwa chochote. Kama umekosa basi angalau maji, kunywa maji uwe umefungua, ndio uingie kwenye kuswali salata al-maghrib. Na iwe sala ya maghrib baada an tuftir, baada ya wewe kufungua, lifi'lihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa ajili ya kulifanya hilo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Khamisan, jambo la tano, Sheikh anasema qum bitaftiri saimin anta yassara lak, simama wewe kwa kuwafuturisha wenye kufunga. Hebu fanya kheri hii kuwafuturisha wafungaji. Qum bitaftiri saimin, simama kwa kuwafuturisha wenye kufunga. Anta yassara lak, pale ambapo inawepesika kwako wewe. Anta yassara lak, pale ambapo inawepesika kwako wewe. Litahsula ala mithli ajri man fattartahu, kwa ajili uupate, kwa maana au ufikie. Litahsula ala mithli ajri man fattartahu, kwa ajili ufikie juu ya mfano wa ujira wa yule ambaye umemfuturisha yeye. Litahsula ala mithli ajri man fattartahu, kwa ajili ufikie juu ya mfano wa ujira wa yule ambaye umemfuturisha wewe, kwa sababu ukimfuturisha mfungaji wewe unapata ujira wa mfano wake, pasi na yeyote katika nyinyi kupunguziwa ujira wake. Lihadithi Zaid ibn Khalid al-Juhani radhiyallahu anhu, na hilo ni kwa hadithi ya Zaid ibn Khalid al-Juhani radhiyallahu anhu qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man fattara saiman, yoyote atakayemfuturisha mwenye kufunga. Man fattara saiman, yoyote atakayemfuturisha mwenye kufunga, kana lahu mithlu ajrihi, anakuwa na yeye mfano wa ujira wake, anapata ujira kama wa huyo mfungaji aliyemfuturisha. Kana lahu mithlu ajrihi, anakuwa na yeye mfano wa ujira wake. Ghaira annahu, isipokuwa hakika mambo yalivyo, la yanqusu min ajri saimi shay'a, halipunguzi hilo katika ujira wa mfungaji chochote. Ghaira annahu, isipokuwa hakika mambo yalivyo, la yanqusu min ajri saimi shay'a, halipunguzi hilo katika ujira wa mfungaji chochote. Haina maana kwamba aliposema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mwenye kumfuturisha mfungaji ana yeye mfano wa ujira wa yule mfungaji aliyemfuturisha. Haina maana kwamba yule mfungaji yule mfuturisha atapunguziwa ujira wake upewe wewe. Wewe utapewa kama ule ujira anaopewa yeye kwa kheri uliyoifanya, na yeye atabakia na ujira wake. Allah subhanahu wa ta'ala ni mkarimu kwenye kuwalipa waja wake. Hii ni fadla inayopatikana katika masala ya taftiru as-saimin, kuwafuturisha wenye kufunga. Na hapa tufahamu kwamba haina maana ili uambiwe umemfuturisha mfungaji basi umualike katika futari zile za drafti, kwa maana hapa kuna hiki, hapa kuna kile, ule mkono wake pate kuhama, labda ndio utapata ujira wa kumfuturisha mfungaji. Ukifanya hivyo ni bora, umefanya ziada kwenye ikramu, lakini unaupata ujira wa kumfuturisha mfungaji hata kama utampa kitu kidogo, ukamuwahi ule wakati anafungua saumu yake, ukampa tende hata kama ni moja, ukampa maji, ukampa juisi hata kama ni nusu glasi, ukampa andazi, kaimati, ukampa kitumbua na mfano wake, utapata malipo haya ya kumfuturisha mfungaji. Kwa hivyo wala usijitie uzito ukawa na sadaka yako ya kumfuturisha mfungaji ukawa unaona haya. La, mdiriki Muislamu mwenzako. Umeona hii imeingia sasa magharibi, jua limezama, muwahi pale, fadhali sheikh, chukua angalau kaimati moja hapo. Akichukua tu akaila, umeula na wewe umeula sheikh, ule ujira anaopata yeye unapata na wewe. Sadisan, jambo la sita, qad ja'ala Allahu laka ayuha saim farhatain, kwa hakika amejalia Allah kwako wewe ewe mfungaji furaha mbili. Kuna furaha mbili umepewa wewe mfungaji, na hii yaonyesha fadhila ya funga. Lakini katika mada tuliyokuwa nayo, masala ya iftar, masala ya kufungua, kwa kupitia hadithi hii Yaonyesha jambo la kufungua ni jambo bora kabisa, ni jambo lenye kutia furaha, si ndio? Naam. Qad ja'ala Allahu laka ayuha saimu farhatain, kwa hakika amejalia Allah kwako wewe ewe mfungaji furaha mbili. Lihadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, wa hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kullu amali ibni adama yudha'afu alhasanatu ashra amthaliha. Katika baadhi ya riwaya imekuja biashri amthaliha, lakini hapa imekuwa ni mansubun binaz'i al-khafid. Kullu amali ibni adam, kila amali ya mwanadamu, yudha'afu alhasanatu, panaongezwa ujira maradufu kwa jema moja. Yudha'afu alhasanatu, linaongezwa jema moja, ashra amthaliha, kwa 10 mfano wake. Si hayo tu, ila 700 dhifin, mpaka ziada ya 700. Ila 700 dhifin, mpaka ziada ya 700, yani kutoka jema moja mpaka 700. Amali za wanadamu zinalipwa hivyo, kama ilivyokuja hadithi alhasanatu bi'ashri amthaliha ila 700 dhifin ila adhafin kathira. Qala Allahu azza wa jal, amesema Allah azza wa jal, sasa akizungumzia as-sawm, na hii ni alhadith al-qudusi, illa as-sawm, isipokuwa funga. Hesabu hizo za jema moja kwa 10 mpaka 700 usizipigie katika saumu, kwa sababu hilo halikuhusu wala halijasemwa, imefanywa siri hiyo. Imekuja kwenye hadithi illa sauma, isipokuwa funga, fa innahu li, na hakika hiyo funga ni yangu mimi. Allah ameiegemeza saumu kwake, na hii ni sharaf ya as-saum. Ibada nyingine zote ni zake pia, swala ni yake, haji ni yake, zaka ni yake, yeye ndio al-musharri', ndio aliyotuletea sheria hiyo. Lakini tizama, funga peke yake inaegemezwa kwake. Kuna nini hapa? In dalla ala shay'in fa innahu yadullu ala fadli siyam wa makanatihi wa manzilatihi, yajulisha ufadhila wa funga bwana. Illa saum, isipokuwa funga, fa innahu li, na hakika hiyo funga ni yangu, wa ana ajzi bih, na mimi ndiyo mwenye kulipa kwa funga hiyo. Wa ana ajzi bihi, na mimi ninalipa kwa funga hiyo. Kisha imekuja kwenye hadithi al-Qudusi, Allah anasema yad'u shahawatahu, yad'u shahawatahu, anayawasha matamanio yake, yani huyo mfungaji, wa ta'amahu, na anakiwacha chakula chake, min ajili, kwa ajili yangu mimi, basi as-saumu li, funga ni yangu. Ndio maana tunakatazwa sisi kuwa na ujasiri wa kuzibatilisha swaumu za watu, ukawa una kimbelembele kwamba hamna kitu hapo bwana, leo imekwenda rijojo hiyo ya kwako, umekula mchana bwana, kuna kitu hapo, mbona una ujasiri huo? Au kuipitisha, leo sasa umefunga kisawasawa, hiyo ndio saumu inayotakiwa. Ili jambo liache, alikuhusu sana sana. Tulichofunzwa ni kumwomba Allah akubali, taqabbal Allahu minna, nasema taqabbal Allahu siyamana, Allah tukubalie saumu zetu Sheikh. Basi ndio maneno ya kumwambia mwenzio, alhamdulillah, jua limezama hili, siku imepita hii, taqabbal Allahu siyamana, Allah tukubalie funga yetu. Sio kwamba hii safi kwa kuwa ulimuona jamaa kalegea kweli kweli, anagaragara tu msikitini anasubiria adhana, ukaipitisha kwamba kwa hali hii funga imepita.
Kisha imekuja kwenye hadithi sasa, mahalu shahid, lisaimi farhatan, anazo mfungaji furaha mbili. Lisaimi farhatan, anazo mfungaji furaha mbili. Farhatun inda fitrihi, furaha ya kwanza ni wakati wa kufungua kwake. Farhatun inda fitrihi, furaha ya kwanza ni wakati wa kufungua kwake. Wanasema shurah, qawluhu inda fitrihi lahu tafsiran. Kauli hii katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema mfungaji ana furaha mbili, furaha ya kwanza wakati wa kufungua kwake. Hii kauli ina tafsiri mbili. Inda fitrihi ina maana fi waqti alghurub, katika wakati wa kuzama, pale ambapo anafungua mfungaji anapata furaha. Tafsiri ya pili, fi yaumil Eid, katika siku ya Eid, siku ambayo Eidul Fitri, siku ambayo ndio amefungua saumu yake yote. Tafsiri zote mbili ni sahihi. Lisaimi farhatan, anazo mfungaji furaha mbili. Farhatun inda fitrihi, furaha ya kwanza ni wakati wa kufungua kwake. Na kwa hakika hili ni jambo linadhihiri katika muda ambao wafungaji wanabashasha na hata sauti zinatoka, ni pale jua limekurubia kuzama, alafu ikawa meza imependeza violoso. Ukiwaangalia watu unaona nyuso zina bashasha, alafu wanavyoagiza tia juisi hapo, sogeza mikate ya sinia huko, hebu lete mishkaki huko. Yani ukiwatazama watu pale wamechangamka tofauti walivyokuwa mchana, kama tulivyo sasa. Sura za kazi tupu hapo, watu wako darasani lakini utafikiri kwenye msiba, saumu hiyo. Lakini hebu angalia wanavyochangamka ule wakati wa iftar. Wallahi alazim, farhatun inda fitrihi, furaha wakati wa kufungua kwake. Kisha akasema alayhi salatu wasalam, wa farhatun inda liqa'i rabbih, na furaha nyingine wakati wa kukutana na Mola wake, kwa yale malipo ambayo atayakuta kwa sababu ya funga. Malipo yatamfurahisha na kumfanya ni mwenye raha huko akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala khulufu, imekuja wala khulufu fihi atyabu inda Allahi min rihi almisk. Wala khulufu, na raiha, na harufu, fihi, katika kinywa chake huyo mfungaji, ile harufu mbaya ya kinywa kwa sababu ya kukaa muda mrefu bila kula kitu wala bila kunywa, kinywa cha mfungaji hubadilika harufu yake, hata ukipiga mswaki. Kinywa cha mfungaji kina ladha yake na kina harufu yake, ni harufu inawakera watu, lakini angalia kwa Allah, harufu hiyo inapendeza kwake, kwa sababu harufu hiyo imetokana na kumtii yeye. Hadhihi raiha khulufu fami saim, harufu ya kinywa cha mfungaji imetokana na utekelezaji wa taa. Allah anaipenda harufu hiyo. Wala khulufu fihi ay raiha, na harufu katika kinywa chake huyo mfungaji, atyabu inda Allahi, ni yenye kupendeza zaidi mbele ya Allah, ni manukato hayo yenye kunukia zaidi mbele ya Allah, min rihil misk, kuliko harufu ya miski. Marashi ya miski wayajua, miski original nanukia sana, nzuri kweli kweli. Ahabbu al-utr ila nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Basi harufu ya kinywa cha mfungaji inapendeza zaidi kwa Allah kuliko nini? Kuliko harufu ya miski. Na hili kwa Allah si la ajabu. Walaysa al-khaliq al-makhluq, muumba bwana si kama kiumbe. Kuna mambo wewe unaweza ukaona ni mabaya, lakini kwa kuwa yamefanywa kwa taa mbele ya Allah ni mazuri. Angalia Allah kama ilivyokuja katika hadith sahih inda al-Bukhari katika yaumu Arafa, Anna Allah subhanahu wa ta'ala yatajalla ala ahli Arafat, kwamba Allah anawatokezea watu waliosimama katika viwanja vya Arafat, kisha akisema undhuru ila ibadi jauni sha'than ghubran, katika baadhi ya riwaya, wamenijilia mimi, watazameni waja wangu wale. Yatabahi bihim inda almalaika, anajifahari na wale mahujaji waliosimama Arafat, watu wamechafuka, watu wamechoka, watizameni waja wangu wale wamenijia mimi, hali ya kuwa ni vitimtimu nywele zao, hali ya kuwa wamejaa mavumbi. Allah subhanahu wa ta'ala anafurahia vumbi lililowajaa mahujaji kwa sababu ya taa. Ndio kama hivi sasa, harufu ya kinywa cha mfungaji inapendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama wewe utamletea maneno tu, msikie jamaa yule unatema, ni wewe sasa, hizo lugha zako wewe. Na hii haina maana kwamba msipige miswaki sasa ndio sasa ukajiachia, toka wakati wa daku unasema ule uvundo upate kuwa mzuri, nataka kufanya imiski iwe double au kuna sunna ya kupiga mswaki. Sabian, jambo la saba, Sheikh anasema samillaha inda iftarik wahmadillaha ta'ala ba'da iftarik, mtaje Allah, mtaje Allah, sema bismillah bwana. Samillaha, mtaje Allah inda iftarik, wakati wa kufungua kwako. Wahmadillaha, na mhimidi Allah ta'ala baada iftarik, baada ya kufungua kwako. Na huu ni utaratibu wa kawaida katika adabu za kula sisi Waislamu. Ni hivyo hivyo pia katika iftar, tutaanza kwa bismillah na tutamaliza kwa himd, kwa zile adhkari zilizokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam zinazoletwa baada ya nini? Baada ya kula ulete. Mfano, alhamdulillahi alladhi at'amani hadha at'am wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Nyingine, alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ghaira makfiyin wala muwadda'in wala mustaghnan anhu rabbana. Ahsantum, wa hadha asah al-ad'iya, ndio dua sahihi zaidi. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ghaira makfiyin wala muwadda'in wala mustaghnan anhu rabbana. Tumesoma hapa katika darasa za alfajiri katika al-adhkar wal adab. Mnasemaje mkimaliza kula nyinyi? Kuna dua yoyote mnaleta au ni kumwaga mbwembwe sifa tu hapa, si mchezo? Mpe hongera zake shemeji, mpe maua yake. Sasa ndio nini hiyo? Ndio dua hiyo. Li hadithi Umar ibn Abi Salamata, kwa hadithi ya Umar ibn Abi Salamata qal, na huyo alikuwa akileleka katika uangalizi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hilo ni kwa hadithi ya Umar ibn Abi Salamata amesema, kuntu ghulaman, nilikuwa mimi ni kijana mdogo, ndio anakurubia kurubia bale. Kuntu ghulaman, nilikuwa mimi ni kijana mdogo, fi haji Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, katika ulezi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alikuwa akilelewa na Mtume alaihi salatu wasallam. Anasema akisimulia yeye mwenyewe alivyokuwa, wakanat yadi tatishu fi sahfati, na ulikuwa mkono wangu unahamahama katika sahani. Akila ule mkono wake hautulii mahala pamoja, mara kachukua kule kachukua huku, alikuwa hivyo. Faqala li Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akasema kuniambia mimi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ghulamu sammillaha, ewe kijana mdogo mtaje Allah.
Sema bismillah wakati wa kula. Angalia Mtume anavyomfundisha huyu kijana, bikulli haninin wa mahabba. Ya ghulamu sammi llaha, ewe kijana mtaje Allah. Sisi tujifunze wazazi, ndio utaratibu wa kuwafunza watoto kama hivi. Pe elimu. Wazazi wengine hapa ashachezea konzi, ko unakulaje sasa? Hapana. Wakul biyaminik, na kula kwa mkono wako wa kulia. Wakul mimma yalik, na kula kile ambacho kimekuelekea wewe, kile chakula ambacho kiko katika uelekea wako. Wakul mimma yalik, na kula kile ambacho kinakuelekea wewe. Akapewa mafundisho haya mazuri na Mtume alayhi salam. Kijana huyu anasema fama zalat tilka tu'mati ba'du, na imekuja tu'mati ba'du, fama zalat tilka tu'mati ba'du, na uliendelea ulaji ule huwa ndio ulaji wangu baada ya hapo. Fama zalat tilka tu'mati ba'du, na uliendelea ulaji ule kuwa ni ulaji wangu baada ya hapo. Nilibakia katika utaratibu huu baada ya kufundishwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Rawahu Sheikhan, hadithi hiyo imepokea mashekhe wawili. Yatufundisha kusema bismillah mwanzo wa kula, ikiwemo mwanzo wa kufuturu. Wali hadithi Anas ibn Malik, na kwa hadithi ya Anas ibn Malik. Hii hadithi ya Anas ameileta kama ni ushahidi wa alhamd baada aliftar, kumhimidi Allah baada ya nini? Baada ya kufungua. Qala, amesema Anas, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna Allah la yarda, hakika Allah anaridhia. Baadhi husema kwa ajili ya hiyo lamu ya taukidi hapo, anaridhia hasa au anaridhia mno, si ndio? Inna Allah la yarda, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anaridhia anil abd, kutokea kwa mja, an yakula al-aklata, ale huyo mja mlo mmoja. An yakula al-aklata, ale huyo mja mlo mmoja. Al-akla kwa fathi ya hamza, wa hiya al-marra al-wahida min al-akli kalghadai wal-asha, ni kula mlo mmoja, kama vile kula lunch au kula dina, chakula cha mchana au cha usiku. Na pia imekuja al-ukla, imekuja hivyo katika baadhi ya riwayat, an yakula al-ukla imekuja bidhammi al-hamza. Sasa ukisoma kwa dhamma ya hamza ni al-luqma, ni tonge hilo. Sasa al-akla mlo, wal-ukla tonge. Riwaya zote mbili zimekuja hizo. An yakula al-aklata, ale mlo mmoja, fayahmadahu alaiha, na anamhimidi yeye juu ya mlo huo mmoja. Fayahmadahu alaiha, na anamhimidi yeye juu ya mlo huo mmoja. Au yashraba sharbata, au anywe unywaji mmoja. Au yashraba sharbata, au anywe unywaji mmoja. Na huku ni kule kunywa mpaka ukakata kiu, ndio unywaji mmoja. Bimaana yashrabu hatta yartawi, akinywa hivyo Allah anapenda. Au yashraba sharbata, au anywe unywaji mmoja, fayahmadahu alaiha, na anamhimidi yeye juu ya unywaji huo mmoja. Rawahu Muslimun, hadithi kaipokea nani? Alima Muslim. Kisha anatuambia nasaha yake ya mwisho kwenye mlango huu, kwenye darasa hii ya 4, idha kunta saiman tasian, na pindi utakapokuwa wewe ni mwenye kufunga, fa akthir min ad-du'ai, na kithirisha katika dua, usizembee katika hili. Kithirisha dua, muombe Allah subhanahu wa ta'ala unapokuwa umefunga. Kwa nini? Lihadithi Anas ibn Malik qal, na hilo ni kwa hadithi ya Anas ibn Malik amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, thalathu da'awatin, maombi matatu.
Na kwa Kiswahili cha kinyume nyume unaweza kusema matatu katika maombi, Kiswahili cha hovyo hovyo. Thalathu da'watin, maombi matatu, la turaddu, hayarejeshwi, kwa maana ni mustajaba, maombi hayo ni yenye kuitikiwa. Da'watul walidi, maombi ya mzazi, na imekuja liwaladihi au ala waladihi, maombi ya mzazi akimuombea kheri mwanaye au akimuapiza mwanaye, ni katika maombi yenye kukubaliwa. Chunga sana kumuudhi mzazi wako. Alafu akizungumza maneno makali useme haya ni maneno tu, hata kwenye kanga yapo, watu wa kuandika ngonjera pia wanayaandika. Wewe utaharibikiwa wewe. Usicheze na dua ya mzazi anapokuwapiza, bali pupia kumridhisha na kumfurahisha ili azungumze maneno mazuri, akuombee dua njema, kwa sababu dua yake ni mustajaba. Na mzazi ni mkweli kwenye kuomba dua, akikuombea wewe kijana wake au ni mkweli, kwa sababu hakuna mtu mwenye kutamani maslahi yako katika wanadamu zaidi ya mzazi wako. Hakuna, hakuna rafiki, hakuna nani, hakuna. Pengine anaweza akakosea njia tu, lakini yeye anatamani ufanikiwe kuliko mtu yoyote. Na hakuna mtu anapata maumivu, unaopata madhara kama mzazi wako. Hakuna mtu kama yeye, hakuna. Na ndio maana maombi yake yanakuwa ni ya kweli. Wewe sasa hivi si mzazi, si una watoto? Wewe jitazame, jipime wewe kwa watoto wako. Unaweza kweli ukamwombea dua bandia? Wewe jipime wewe tu. Unaweza ukamzuga mwanao kwenye dua, ukawa unaomba dua alafu unakusudia kinyume. Hilo linawezekana. Wewe sasa hivi una mtoto, vile alivyokuingia katika moyo, basi na mzazi wako wewe ndio mtoto wake. Sasa ndivyo anavyokutazama wewe, kama wewe unavyowatazama wale watoto wako. Naam. Kwa hivyo da'watul walidi, dua ya mzazi. Na ndio maana wazazi wanahusiwa pia kuwa na subira kwenye zile dua ngumu ngumu. Kuna maneno unaweza ukayazungumza yakampata mtoto. Kuna watu mnawasikia huko, yule hana radhi yule. Msifikiri ni uongo, msifikiri hakuna jambo hilo. Hii ndio hili hapa, hana radhi yule. Wazazi wako wamemtia mdomoni bwana, usifikiri ni uongo. Wa da'watu saim, na maombi ya mwenye kufunga hayarudishwi pia. Wa huna mahallu shahid. Wa da'watu almusafir, na maombi ya msafiri hasa anapokuwa safarini. Rawahu al-Baihaqi, hadithi ikaipokea Imam al-Baihaqi. Bihadha al-qadri kifaya, muda wetu umekwisha, kwa kiwango hichi tatosha kwa leo insha Allah. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahabati al-kiram ajma'in, wa jazakumullahu khairan. Barakallahu fikum.